Sasa mwanangu, imekuwaje kaka, mbona umefanya kitu kama hiki cha ajabu hivi?
Kwa blaza, sishasema shetani blaza.
Sasa hapo vyema ungemuomba radhi kaka, na kuomba radhi ndio uungwana.
Wewe blaza unataka mambo ya makubwa tu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Umesikia? Wewe mpigie, mwambie kwamba bana, mimi nakupenda muda mrefu tu na nakupenda kuliko anavyokupenda shoga yangu. Upo tayari?
Sawa, acha tujaribu.
Aya, sawa, mpigie. Bwana anampigia shemeji yake atamtongoza kidogo. Lengo ni kupata content. Lakini hao wanasema content zangu ni za uongo. Sawa, mpigie. Bwana anampigia eh.
Nika na loud speaker.
Sawa, sogeza kwenye mdomo hapo.
Hello,
Yes, hello.
mambo?
Wa mzima.
Mzima.
Za huko.
Safi, uko wapi?
Ah, sasa hivi ndo nimetoka kazini hapa, ndo naelekea mtaani.
Tunaweza tukaonana?
Ah, kwanza leo nimeshtuka. Yaani imekuwaje kwaje kwanza ukanipigia? Maki nikikutumia SMS kujibu missed call zangu sijui uzioni. Hmm? Vipi?
Ah, yani ni kwamba nilikuwa natamani tuonane. Unaweza ukaja?
Sasa of course naweza nikaja, maana ndo matamanio yangu siku zote.
Sawa basi, nakuelekeza nyumbani afu uje.
Ya, okay sawa.
Sawa.
Nitabolt hapa.
Aya, sawa.
Sawa.
Sawa. Nakutumia location sasa hivi.
Ya, okay.
Ah, sasa ngoja kwanza. Kuna kitu hapa sijakielewa.
Kitu gani unataka?
Mimi ngoja kwanza. Sijaelewa. Hapa kuna kitu sijakielewa. Au wewe umeelewa?
Hapana.
Yaani mimi nilikuambia challenge yetu mpigie huyo Alfani umtongoze. Sijui umenielewa? Lakini katika kumpigia umempigia yeye ndo anaanza sasa kusema sijui ndo matamanio yangu, sijui mbona leo umenipigia maajabu. Kwani mmeuaga mnaongea mara kwa mara?
Ah,
Hapa kishaumana hapa alo. Wewe nani? Si unaitwa Kafe?
Eh, ndio.
Huyu ndo shoga yako? Mimi nilimwambiaje? Challenge yangu niliwaambiaje kwamba ninavyowapa challenge na hii zawadi nilikwambia ufanyeje?
Nimpigie afu nimtongoze.
Ah, yeye umempigia umemtongoza?
Hapana.
Yeye amesemaje?
Ah, yani yeye kwa anasema tu kwamba ni huwa
Yaani yeye amesema kwamba matamanio yake huwaga ni kuonana na huyu. Hivi umeelewa hapo?
Mi nimeelewa.
Sasa anakuwaje na matamanio ya kuonana na shemeji yake? Manake huyu na shemeji yake huwaga wanatakiwa waonane.
Sio lazima.
Sio lazima. Sasa kuna nini hapa katikati?
Eh,
Hebu funua akili, funua akili yako dada. Hapa kuna kitu, kuna kitu hapa hakipo sawa.
kuna kitu kinaendelea.
Dada, kuna kitu hakipo sawa hapa.
hamna, ni shemeji yangu.
Eh?
Ni shemeji tu, ujue kuna kuwaga, yani shemeji ni kama mume kwa utani, lakini kwa hiyo unakuta ni kama mume kwa kuwa
Shemeji ni kama kwa hiyo maana yake mume wa dada yako na wewe mume wako.
ya, lakini
Kwa hiyo siku akikosa huduma kwa dada yako unatakiwa pewe na wewe.
hapana, aweze kupewa na
Hamna. Hapa hakuna kunasikia. Mmesikia kameraman? Hapa kuna kitu hakipo sawa. Niamini wewe dada. Niamini mimi hapa hamna, kuna kitu hakipo sawa.
hapana, tugombanishi.
Ah, si wagombanishi sana. Kwa nini wagombanishe jamani? Ah, basi kama mimi nawagombanisha tuishie hapo.
Ah ah, tuendelee.
Ah, tuishie hapo.
Ah, mi nataka tuendelee bana.
Yaani usikia wenzako ndo wanapoliaga hapa kwenye content za uongo hizi. Umeona? Zamani nikakwambia njoo ofisini.
Mi nataka tuendelee.
Ah, nitawagombanisha bure, sasa itakuwa sio jambo zuri. Yaani sasa imekuwaje yule anasema kwamba upokeage simu zangu, wewe kwa nini upokee simu na ujibu message za shemeji yako?
Kwa sababu Yaani huwa ananipigia afu sijisikii kuongea naye afu nakuwa
Kwa nini usijisikie kuongea naye? Shemeji yako, mpenzi wa rafiki yako, BFF ulisema, best friend forever. Kwa nini usijisikie?
Kwa sababu kuna muda huwa anavuka mipaka yake.
Ehe, hapo ndo napataka jamani. Eh bwana, sikia, hapo mimi ndo napataka. Hebu sogea hapo dada. Huyu ana kitu anaweza katueleza hapo. Ehe, wewe kuna kitu unaweza katueleza hapa. Ngoja mimi nikae hapa hapa. Ya, yani hata mtazamaji nachanganyikiwa. Yaani anavuka mipaka yake kivipi? Yaani sasa hapo ndo nataka utuweke wazi. Anavuka mipaka kivipi?
Yaani unakuta muda neno ambaye anatakiwa aongee na BFF hapa, anaongea na mimi. Kwamba yani kuna muda ananihitaji, yani
Anakuhitaji kivipi? Yaani ndio uweke wazi jamani.
Huwa ananitongoza.
Nini?
Sasa hapo ndio nilivyokuwa napataka hapa lo.
Sikumkubalia Kate, niamini. Siwezi kuvunja uaminifu kwako.
Huku? Huku?
Sikumkubalia. Kwa sababu ni shemeji yangu.
Kwa maana yake ameanza kukutongoza kwa muda gani sasa?
Hapana.
Kama wiki mbili.
Siamini bana.
Uamini?
Mimi siamini.
Kama wiki mbili.
Ndiyo, na sikutaka kumwambia rafiki yangu kwa sababu lazima wangegombana na mimi sikutaka jambo hilo.
Sikia dada, bado kuna vitu unaweza ukatuelezea. Ngoja hii mic nikuweke, maana hapo kuishika inaweza kakushinda. Wewe mbona unaanza kununa sasa? Usinune. Umesikia dada? Hebu nisikilize mimi. Umesema huyu bwana teacher huaga anakutongoza, si ndio?
Ndio.
Lakini ni mpenzi
Wa BFF.
Wa BFF wako. Anavuka mipaka, si ndio?
Ndio.
Ulishampa taarifa yule kwamba bwana ananitongoza 1 2 3?
Hapana, mimi sikuwahi kuambia.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu unamjua BFF lazima angekasirika na angegombana naye, huenda hata wangeachana.
Sasa umesema wanapendana sana.
Anampenda sana BFF wangu.
Mtazamaji, kimeshaumana, alo kimeumana. Kwa hiyo maana yake hujawahi kuwa naye kwenye mahusiano na uhakika?
Na uhakika sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Hujawahi kuwa naye kwenye mahusiano kabisa? Hapo inabidi hata minyoosho ioneshwe jamani. Kichwa kinawasha.
Yaani mimi sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, alafu nilimkataa kwa hata anavyo anapiga simu anasema kwamba sijibu meseji zake, sipokei simu kwa sababu sikutaka mazoea naye.
Ndio maana pale mwanzoni nilipokuambia umpigie ulikuwa una sita. Au uongo?
Ndio, kwa sababu nilijua tu lazima angeongea ujinga, afu pia rafiki yangu angegundua na angeumia zaidi.
Ba. Sasa uone kama hapo tu umemuumiza tayari rafiki yako.
Samahani Kate.
Mimi nataka kujua ukweli zaidi.
Wewe ndio mwenye ule maneno machafu ule, wewe unajipepea. Umesema kwamba
Nataka nijue zaidi, siamini kwa kweli. Yaani siamini, siamini.
Upo tayari kumpa ukweli zaidi?
Niko tayari yaani kuthibitisha kwa chochote tu imradi aniamini. Mimi siwezi kumsaliti.
Kabisa.
Siwezi, yaani yeye.
Sogea hapa dada yangu, hata usiwe na wasiwasi. Ndio mambo ya mapenzi hayo, ndio mambo ya uongo uliyosema ndio haya. Umesikia? Sasa hapa hata kofia inakaa kweli kichwani?
Hivyo hivyo itakaa.
Mambo ya chepe. Kwa hiyo tunaishia hapa, nikupe zawadi yako uondoke.
Mimi sitaki, nataka tuendelee mpaka mwisho.
Sasa wewe unaanza kukutongoza kwa muda gani sasa?
Ni wiki kama Yeah.
Muda ule ulisema wiki mbili, sasa hivi ni wiki. Weka wazi, weka wazi. Hata kama ni muda mrefu sema. Sema tu ukweli, sema ukweli.
Ni wiki mbili, yaani ukweli ni kabisa ni wiki mbili sasa kama na siku kadhaa hivi.
Na wewe ameshawahi kuambia kwamba boyfriend wako labda anamsumbua?
Hajawahi mimi kuniambia.
Maabara pameshachafuka halo. Na miguu juu?
Yaani ghafla najihisi joto.
Tunafanyaje sasa?
Yaani hapa mpaka kieleweke.
Yaani hapa kuna kitu hakipo sawa. Umesikia? Eiza kama sio wewe muongo, basi yule jamaa kwenye simu hapo muongo. Nipeni content hiyo, kama kuna mambo yaeleweke hapo nipeni turekebishe.
Kate.
Umesikia dada?
Kama kuna jambo hapa alieleweki, wewe nipe nafasi turekebishe.
Mimi naongea ukweli, naomba niongee na rafiki yangu Keti.
Sasa uongee naye nini? Yeye anachotaka kujua ukweli.
Keti, si unaniamini? Mimi siwezi kukaa na shemeji yangu.
Yaani hata sielewi mimi niseme nini.
Wa michozi tutaiona hapa leo.
Keti.
Yaani maana yake kwamba hiki kilichokuwa kinaendelea ulikuwa ukijui kabisa.
Mimi nilikuwa sijui. Mbona jikuta naumia?
Ah, usilie sasa dada.
Keti, mimi sikufanya chochote.
Usilie dada, jamani michozi na kutoka dada, usilie, usilie. Wewe kwa nini nao umefanya hivi?
Mimi sio kosa langu. Mimi nakubali kosa ni kwamba nilimficha.
Keti, usilie bwana. Mbona umekuja hapa kwa furaha eh? Nimekuomba unitembelee hapa, mbona umekuja kwa furaha? Sasa kwa nini unafanya hivi?
Yaani siamini mtu nayempendaje kunifanyia hivi.
Ah, hamna shida, hili tunaweza kulikomesha. Sasa sikia, tufanye kitu kimoja. Wewe si upo tayari kwenye hili?
Mm.
E, na ndio uachege kusema content za uongo. Yamekukuta hapa hapa leo kimekulamba. Wewe mpigie huyu, sana kutongozaga. Ukishampigia mwambie naomba tukutane, ili mradi tujue ukweli, au unasemaje?
Ndiyo, nataka nijue ukweli.
Yes. Ah, sawa, wewe mpigie huyo.
Lakini pia saa anakuja.
Eh?
Alisema anakuja.
Alisema anakuja, basi wewe nani muhimize aje. Eh, bwana mtazamaji, tunachokifanya ni dada ampigie tena yule jamaa, amshawishi aendelee kuja ili aende nyumbani kwa huyu dada. Unaishi wapi? Tabata? Wapi?
Mimi pia naishi na Sinza.
Ah, unaishi Sinza hapa hapa. Ah, sawa. Bwana tunaenda kwa dada kuona nini kitatokea. Kwa maana yake wewe huyu hujawahi kumuona na tabia kama hizo.
Mimi sijawahi kumuona na hajawahi kunionyesha kabisa.
Na huyu hajawahi kuambia amemtonga.
Hello.
Hello.
Mbona ufiki?
Ndo niko njiani hapa nakuja.
Fanya haraka basi, maana nimekumisi, natamani kuone.
Ah, sawa, nipe dakika 2 chapu nafika hapo. Kwa kuwa umenimiss mimi nani nipige.
Sawa, fanya haraka.
Ah, sawa, nipe dakika chache tu nafika hapo.
Aya, sawa.
Ah, sawa.
Ah, sasa hapo hutakiwi kulia, hutakiwi kuendelea kulia. Si una muda wa kutosha au unawahi nyumbani?
Muda ninao,
Sasa tuende nyumbani kwa huyu tuone kama je atafika au la, na akifika basi achague moja kati ya wewe au huyu. Upo tayari?
nipo tayari.
Eh? Mbona kama una wasiwasi?
Sikutarajia kama atakuwa hivyo. Yaani bora akifanya nje ya rafiki yangu, yaani rafiki yangu.
Basi basi hata usiumie.
Lakini mimi simpendi.
Twende nyumbani kwa huyu, huyu si ampendi.
Mimi simpendi.
Twende nyumbani kwa huyu, yeye atasema kati ya wewe na huyu anampenda nani. Umenipata?
Sawa.
Kabisa.
Mm.
Haya. Bwana mtazamaji, hapa sasa inabidi tuelekee kwa kuwa ni Sinza hapa hapa. Sinza ipi? Mugabe umesema?
Hapo makaburini.
Ni Sinza makaburini. Bwana tunaelekea Sinza, tunaelekea sasa kwenda kuona mbivu ipi na mbichi ipi. Asije tu akawa kama yale yale. Sasa koti inabidi niliacha hapa ofisini. Ah, twendeni hapo basi tu request after why. Cameraman si una bando? Tu request hapo tuende na wakina dada.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.